Mademu wanahaga,
You read it.
mademu wanahaga big watakuwa Hagai. Wale wa kupenda salon watakuwa Thessalonians. Waluhya wa ugali ndio wa Galileo. Mafisi tutakuwa Wafilisti. Ndio.
Did some of these make you laugh? What was your reaction when you see some of these?
Because people make fun out of this, but meaning that they really believe in it.
Yeah.
They are very so passionate that when we get into Canaan, we will be different things, there will be diversity in Canaan. There will be Thessalonians, there will be Galileo, those were the Waluhyas.
So is there room for everyone in Canada, including Fisians and Wafisi, Mafisi?
Room for everybody. Yes. Ati mtu akitaka kuchinja kuku anaweka maji kwa moto, maji inachemka pale, alafu anakuja na mahindi anaita kuku, kut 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 kut. Ile kuku natoka, anaanza kurushia mahindi kuku. Nafikiri ati jamaa leo ni mkarimu, anamwalisha. Hajui ya kwamba yeye hana haja kumlisha kuku, ana haja na kitoweo. Sasa kuku nakaribia, ameshika kwa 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 kwa, kisu yuko tayari na kikatwa na kupelekwa kwa moto, kwa maji. Hiyo ndio nilikuwa nasema, sikuwa naongea juu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, hapana. Ndio pande ile Uhuru ameanza, mpatie Ruto, mpatie Duale, Duale na mpira, ana mpira Duale, mpatie Kindiki, Kindiki na mpira, ana mpira Kindiki, amerudisha Uhuru, amepiga shoot, mpira imeenda nje. Mpira narudi tena, inashika pande na Weta, Weta anapiga kule kwa Isaac Ruto, Isaac Ruto anaenda, ameshenga William Ruto, ameshenga mpaka William Ruto ameanguka chini. Inaonekana William Ruto ameanguka chini na ameumia, ameteguka mguu, lakini mpira naenda mbele. Shughuli pande ile, Isaac Ruto tena amekata mpira pande ile kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi naenda mpira na mpira, ameshenga Duale, ameshenga Duale, ampatia Kalonzo, Kalonzo na mpira, ana mpira Kalonzo, amekata mpatia Raila pande ile. Anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo? Nani hiyo? Mmeshindwa. Mnipate mimi mji basi. Eh? Eh? Kibra. Sawa. Hiyo ni nywele. Si unajua ni wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele. Akiteremka hapa inaitwa nyuzi. Lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope. Bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu. Lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu. Bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika. Bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Vijana we! Vijana we! Kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, sio? Lakini kuna ingine upeleke kwa kinyozi, unaingia kwa choo, unafunga mpaka.
Sasa tarehe 7 mwezi huu, yani wiki ijayo, kutakuwa na mechi ya mwisho na mechi ya kwanza timu.
Kama wewe nataka kutongoza msichana, ukianza kumaliza mara ya kwanza, akisema ndio, sio unajua hii msichana kuna kitu kingine, sivyo?
Chai. There is God. Oh.
Ukienda ukimuuliza mimi ati mimi nakutaka wewe, na kwenda mbali sana, wewe mjinga sana.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Mara ya pili ukienda atamwambia wewe sitaki kuona sura yako.
I doubt it. I doubt
Ukienda mara ya tatu atakuuliza ati unasemaje?
My lord, I wonder.
Tendawili, tendawili ilikuwa ni yako, sasa nimenyakua ni yangu. Kwa hivyo sasa wewe toka, mimi ni nani? Tendawili, tendawili, tendawili. Haya, anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo? Nani hiyo? Mmeshindwa. Mnipate mimi mji basi. Eh? Eh? Kibra. Sawa. Hiyo ni nywele. Si unajua wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele. Akiteremka hapa inaitwa nyuzi. Lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope. Bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu. Lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu. Bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika. Bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Vijana we! Vijana we! Kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, sio? Lakini kuna ingine upeleke kwa kinyozi, unaingia kwa choo, unafunga mpaka. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini. So we became friends. We've been family friends for a long time. And I remember on that day when Mzee passed on, Jaramogi went to State House and he was carrying the fly whisk. He then went and invoked a very, very passionate dirge in Luo. These political competitions should not bring enmity between people. So that's why whenever we have these political quarrels here and there, sometimes we talk. When things are very hot, we talk. He calls me, or I call him, and we get together.
So as we get into the campaign, the heat is going to be here, but Kenya will be here again thereafter. Let it not be something that divides the people. Never again should we shed blood because of elections in our country.
Kanipatia mimi kama mimi niko karibu na goal. Nikaangalia goalkeeper nikaona analala. Nikatoa damu alkali. Nikaingia ndani. Lakini referee akasema ni offside. Najua Wakamba ni waaminifu. Wakisema na wao ni kama kina mama. Wakisema watakupatia, watakupatia.
Vijana we! Hey, hey. Hey, hey. Tumeanza mapinduzi ya tatu ya Kenya. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ya mission ya kiuchumi. Mko tayari? Iko vitu tano, tano: utu, undugu, umoja, usawa, uzalishaji. Sawa. Halo, halo. Wanasema ati baba aendelee. Aendelee asiendelee?
And those of you who are not here, who are watching wherever you are, those who are at home, kula kwa macho.
Wengine unasema oh, Raila ni mtu wa shetani. Ati Raila ni yule mtu ambaye mtu ya nini waganga na kadhalika. Nikauliza uganga ubaya yake nini? Si uganga ni utibabu? Waganga wanatibu watu. Lakini mimi nimesema
Takbir! Takbir! Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sisi wamama tumefinywa kwa muda mrefu. Wamama oye! Wamama oye! Raundi hii tumesema wamama mufinywe usiku peke yake, mchana hatutafinywa. Mbarikiwe na hayo.
Asante. Asante sana mama.
Mama yule amesema ati akina mama wafinye usiku peke yake, lakini sio mchana wafanye kazi. Hatiwezi kufinya usiku na tena na mchana vile vile. Nakubaliana na yeye. Sasa
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya. So help me God.
Haya, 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 haya. Hamjambo, hamjambo wananchi, hamjambo tena. Hii nchi tumeitoa mbali. Unajua mimi mwenyewe niliwekwa jela miaka 8, tukahakikisha tumeleta devolution, tumeleta demokrasia katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba lazima tusonge mbele kama Wakenya haraka haraka. Najua katika hii Kalenjin area pamoja na mzee Menjo walisema nibadilishe jina ati niitwe Raila Amolo Odinga Ramdhi. Sasa nimefurahi kwa sababu niko nyumbani na kwa sababu ya wazee wetu ambao walioondoka dunia hii na walikuwa wanapigania demokrasia katika nchi ya Kenya, tuwe kama Binto, Maurice Renei, Alexander Ramugei, George Moseti Anyona, Martin Shikuku, Weko Mwana Kijana, Masinde Muliro, Mama Philomena Chelagat, pamoja na baba yangu Raila, baba yangu Odinga. Walifanya kazi kubwa kweli kweli, tukaweza kukomboa nchi. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema asante sana baba, wewe unanitumia kitu lakini leo usitume, iko fuliza ya corona, nipatie.
Niliona suruali ya Moses Kuria kama iko bure, ndio nikajua kumbe mambo imeharibika.
There are those who are physically disabled, there are those who cannot see, there are those who cannot hear, there are those who cannot speak, there are those who cannot walk, and so on and so forth. But you cannot walk, you can speak. You cannot speak, you can walk. And you can do many other things. You can also reproduce. Ama sivyo? Ama sivyo? Wengine anasema ati huyu mlemavu, lakini namwambia wewe unajuaje? Labda wewe unatembea, unakimbia, unaongea, lakini kule chini wewe ni mlemavu. Ama sivyo? Ama sivyo? Kwa hivyo mpaka watu waheshimiane, ama sivyo? Ama sivyo? Usidharau mwenzako bwana. Usidharau. Pilipili usiila ya kuwashia ni washana naye. Wang'e tek. E wuoyi gimichamo e mari, gimodong' to kir kigen. E wuoyi gimichamo e mari, gimodong' to kir kigen. Choge jowi, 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 jowi.
Ndio pande ile Uhuru ameanza, mpatie Ruto, mpatie Duale, Duale na mpira, ana mpira Duale, mpatie Kindiki, Kindiki na mpira, ana mpira Kindiki, amerudisha Uhuru, amepiga shoot, mpira imeenda nje. Mpira narudi tena, inashika pande na Weta, Weta anapiga kule kwa Isaac Ruto. Isaac Ruto anaenda, amechenga William Ruto, amechenga mpaka William Ruto ameanguka chini. Inaonekana William Ruto ameanguka chini na ameumia, ameteguka mguu, lakini mpira naenda mbele. Shughuli pande ile, Isaac Ruto tena amekata mpira pande ile kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi anaenda mpira na mpira, amechenga Duale, amechenga Duale, ampatia Kalonzo, Kalonzo na mpira, ana mpira Kalonzo, amekata mpatia Raila pande ile. Go.
DJ, hapana, hapana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero, lero lero ni lero, avulanga mkambani mwei. Tulikuwa tumemwambia nyinyi ati mara hii wakiiba haturudi kwenu kulalamika, tutaonana na wao mundu huu mundu huu. Tulisema wakipiga wakipiga, wakihesabu, wakijumlisha, wakirusha, wakitangaza na wakiiba. Hapa mmekosa. Tulisema wakiiba tunawanasa. Nasa hawa, nasa hawa, nasa hawa. Tukashika, tukachukua ushahidi yote tukampatia Orengo. Tukamwambia Orengo, endelea. Akaleta mawakili 25, wale wakili sharp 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 sharp. Simeliwaona? Tunaona Otiende Amollo, tumeona Okong'o Omogeni, tumeona Mukhtar Kangu, Paul Mwangi, Firoz Morji, mawakili wa NASA. Pande ile ingine zimeona ingine inaitwa Ngatia, na ile ingine inaitwa Mwite, ingine inaitwa sijui Mula, sijui Abdikadir, ingine sijui PLO Lumumba. Taka taka yote hiyo.
Some people have this say that, oh, behind a successful man, there's a woman. Somebody said this when we were attending a function with a Nigerian friend of mine in Europe, in London. And my Nigerian said, stupid Europeans, what is a woman doing behind a man? A woman is only useful in front of a man.
Ukiangalia hali ya mazingira ni mzuri, mvua inanyesha kila siku, Mungu nakojoa hapa kila siku. Saa ingine akikojoa sana, maji inaenda mingi sana, watu huko chini Nyanza wanapata mafuriko, sio? Sasa nataka kuona kama watu hapa wanacheka.
Mimi Raila Amolo Odinga nimechoka.
Allah.
Kunradhi.
Allah. Allah.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
So we became friends. We've been family friends for a long time. And I remember on that day when Mzee passed on, Jaramogi went to State House and he was carrying the fly whisk. He then went and invoked a very, very passionate dirge in Luo. These political competitions should not bring enmity between people. So that's why whenever we have these political quarrels here and there, sometimes we talk. When things are very hot, we talk. He calls me, or I call him, and we get together. So as we get into the campaign, the heat is going to be here, but Kenya will be here again thereafter. Let it not be something that divides the people. Never again should we shed blood because of elections in our country.
Ati mtu akitaka kuchinja kuku anaweka maji kwa moto, maji inachemka pale, alafu anakuja na mahindi anaita kuku, kut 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 kut, ile kuku natoka, anaanza kumrushia mahindi
Kuku nafikiri ati jamaa leo ni mkarimu, anamwalisha. Hajui ya kwamba yeye hana haja kumlisha kuku, ana haja na kitoweo. Sasa kuku nakaribia, ameshika kwa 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 kwa, kisu yuko tayari na kikatwa na kupelekwa kwa moto, kwa maji. Hiyo ndio nilikuwa nasema, sikuwa naongea juu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, hapana.
Mimi naenda salimu watu wangu, salimu wa Kenya. Mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya. Kwa hivyo